Na wale ambao Allah amewajalia wana mke mmoja waongeze wake na wake wawili watatu. Wewe oa basi, siogope. Mambo mengine yatakuja mbele ya safari. Fanya maandalizi kwa kadri ya istitaa basi. Mwanaume akimbie majukumu. Kimbia majukumu ni ishara ya uoga. Na mtu anayekaa na mke mmoja muda mrefu ni ishara pia ni mtu muoga. Huwezi kukaa na mwanamke mmoja miaka 5 6 ukaa na mke mmoja tu. Kuna watu hapo ukiwauliza na miaka mingapi katika ndoa, na miaka 20 mwanamke mmoja, vipi yani? Wewe hata huruma huna. Utakaa na sufuria moja kila siku, pikia ugali hilo hilo, pikia chai hilo hilo, wapikia maharage hilo hilo, nyama, sitaharibika haraka ile sufuria. Lazima una masufuria mengi kupikia chakula. Sielewa. Na ndio maana watu wote ni chombo kimoja, lazima kiishe haraka. Lakini mtu ana vyombo viwili vitatu. Wewe angalia hata wale watu ambao mtu ana gari moja. Utakuta ndani ya mwaka mmoja lishachaka. Lakini mtu mwenye magari mawili matatu, hili la kuendea sokoni, hili la safari ndefu, hili la kutembea nalo mjini. Kwa hiyo magari yake anaweza kukaa nayo hata miaka 10 yako vile vile, kwa sababu hayatumiki sana. Na mwanamke naye ni hivyo hivyo. Ukiwa na mke mmoja wamtumia kila siku. Lakini pia mwanadamu ana tabia kuzoea vitu. Kishazoea vitu raha inakosekana. Na ndio maana pia akatazwa mtu kuzoea zoea ibada. Hata sehemu ya kuswalia pia wakatazwa kwamba kila siku wewe uswali pale, hama. Nenda kuswali kule, kuswali na pale, kuswali na pale kidogo. Pia kwenye sura za Qur'ani usisome kila siku sura moja hiyo hiyo, badilisha sura. Utaona kwamba kama ukibadilisha sura kuna hali fulani ya mabadiliko katika swala inapatikana. Kuna hali fulani ya utulivu inapatikana. Lakini kila siku unasoma sura moja tu unakuwa unazoea, ile raha ya ibada inaondoka. Na mwanamke naye ni hivyo hivyo. Kila siku yeye uko na mama Juma tu na mama Juma, kila siku miaka 5, 7, 8 uko na mama Hadija tu. Kwa hiyo mpaka yule mama Hadija ushamzoea. Wala hata hakutii hamasa, basi tu imekuwa tu kwa tu ni maumbile ya mwanamke na mwanaume akikutana kuna hisia fulani zinapatikana, lakini ile raha sasa ya mke pia ishatoka, ushamzoea mpaka chakula ushakizoea, nguo zake ushazizoea tayari. Lakini ukiwa na wanawake wawili, zile siku ambazo uko kwa mke fulani, yule kule anakuwa anajiandaa kukupokea wewe. Ukirudi kule kuna hali fulani ya upya unaikuta.